Namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa afya, niko salama na Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Najua sasa hivi hata wapinzani naokutana nao naona wajistukia stukia tu. Wanajua Mandonga sasa hivi sio mtu mzuri sana, kwa sababu Mandonga anafanya mazoezi ya kutosha na Mandonga yuko timamu. Mwezi wa 12 tarehe 2 pambano hili litakuwepo Chato. Kwa hiyo Mandonga mtu kazi na huyu bondia wa kuitwa Amadi, Amadi nani sijui. Mimi siwamaliziage majina yao. Zaidi ya kuwamaliza ni kuwapiga tu. Ndio watajua kwamba Mandonga mtu kazi wa aina gani. Ndio.
Amadi anakutana na ngumi ya aina gani? Tumekuzoea ukija na staili ya ngumi tofauti tofauti.
Unajua hii nimeshindwa kumtaarifu kwa sababu siku zote nilikuwa namwambia panapofuka moshi juu panawaka moto. Kwa hiyo akaa akijua kabisa hii ngumi live itamuhusu na hii ngumi tutaitangaza rasmi, wakawa wakijua Watanzania wote. Bwana anataka anapigwa, atake anapigwa.
Hatujakuzoea hivi Mandonga, au unaona kuna dalili mbaya?
Hakuna dalili mbaya kwa sababu Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, na ndio maana nimeshindwa kuwataarifu Watanzania bado nikiona trendi zake zinakuwa zinakona kona, kwa sababu siku zote wanasema hivi, wanasema mzazi mkanye mwanao, kama hujakanywa na mwanao utakutana na Mandonga mtu kazi atakukanya. Kwa hiyo nilishindwa kuitafsiri hii ngumi kwa sababu pia pambano lenyewe kama hivi unavyoona yanasogea mbele kila siku. Kwa hiyo utakuwa unatangaza ngumi kila siku, ngumi mpya, ngumi mpya, itafikia wakati ngumi haijatekeleza jambo lake. Kwa hiyo hii ngumi itatangazwa kwake yeye, itatangazwa kwa muda mwafaka mwezi wa pili, ajue kabisa mwezi wa 12 tarehe 2 kipigo chake kinamhusu na ngumi mpya tutamtangazia hapo.
Pambano lako ni Disemba 2, lakini Chato Utalii Festival inaanza Novemba 26. Kutakuwa kuna michezo mingine hapa, masumbwi, kuendesha baiskeli. Pengine tunaweza kumuona Mandonga akiwa kwenye sura nyingine, kwa maana kwamba Mandonga akiwa anashindana mbio za kuendesha mitumbwi, ama Mandonga akiwa anashindana mbio za baiskeli, tofauti na ulingoni, wakati tunalisubiri pambano lako, kwa sababu Utalii Festival inaanza kesho kutwa tarehe 26.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba leo kanijalia mpaka naongea na ndugu zangu waandishi wa habari wa CLOUDS, na niko hapa ndani ya CLOUDS, na namshukuru Mwenyezi Mungu tena vile vile kunijalia mimi kufika salama kutoka Morogoro mpaka kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo ninachosema kikubwa, chochote kinachotokea kwenye sanaa, mimi kwenye michezo ya mitumbwi hiyo ambayo sitaweza kuonekana maishani kamwe kwa sababu sina uwezo wa kuogelea. Sijui hiyo michezo ya kuogelea. Nisichokijua nasema sikijui. Ila michezo ya baskeli na michezo mingineyo ningeweza kuonekana kama mheshimiwa atakuwa ameniwakilisha, nikafika Chato mapema kabla ya fight yangu.
Kutakuwa kuna mechi pia ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Wewe ni mwananchi, unaweza kuvaa jezi ya Yanga?
Yeah. Mimi ni mwananchi, lakini tunaongelea katika uhalisia kwamba na kama utakuwa na mchezaji wa Yanga na wa Simba, basi mimi nitapenda kushabikia sehemu niliyosimama.
Hiyo mashabiki ndio mnacheza, sio wachezaji.
Sasa mimi nitakuwa sijacheza kwa sababu sijafika Chato bado. Niko Tanzania, niko Dar es Salaam. Chato sijafika. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kutoka Tanzania kwenda Chato.
Chato ni Tanzania pia, Mandonga.
From nowhere kwamba nikisema Tanzania, Tanzania Dar es Salaam kaka. Tanzania sio Chato. Tanzania sio Morogoro, Tanzania sio wapi. Tanzania Dar es Salaam. Wewe ukienda Ulaya sasa hivi, mtu yoyote wa Ulaya ili akujue kama umetoka Tanzania, mwambie nimetoka Tanzania, Dar es Salaam. Dar es Salaam ndo Tanzania. Ndo ni mipango yote iko hapa. Kwa hiyo ukitoka hapa ndio unajulikana wewe umetoka Tanzania. Kwa hiyo siwezi kusema mimi natoka hapa Dar es Salaam naenda Chato. Natoka Tanzania na kwenda Chato. Yeah.